Huwezi kuzungumzia ushiriki wa wanawake katika harakati mbalimbali za kuikomboa Tanganyika bila kulitaja jina la Bibi Titi Mohamed. Bibi Titi alizaliwa mwaka 1926 na kufariki dunia Novemba 2000. Ni mwana. Lakini kwa nini historia inamtaja Bibi Titi kuwa moja ya wanawake jasiri na wapambanaji na shujaa wa uhuru Tanganyika? Kwa kuonekana katika mapambano ya kudai uhuru wa Tanganyika miaka 1950. Bibi Titi alipewa kitengo cha wanawake ndani ya TANU, ambapo baada ya miezi mitatu ya uteuzi huo aliweza kuwashawishi maelfu ya wanawake kujiunga na chama hicho katika utawala wa rais wa kwanza nchini mwaka 1954. Uwepo wake ndani ya TANU kulifanya chama kuwa na watu wengi, hasa wakina mama, kwa kuona kuwa nafasi yao ipo kupitia Bibi Titi. Vita yake na hamu ya kutaka uhuru ilimpelekea kuanzisha chama cha wanawake UWT 1955 akiwa ndani ya TANU. Umoja wa Wanawake wa Tanganyika UWT, kama lilivyokuwa kwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana na Wazazi, ulifanya kazi kubwa ya kueneza na kuimarisha TANU. Kitengo hiki kilifanya makubwa sana, kwani wanawake walionyesha hisia za kweli kwa kukipigania vya kutosha ili kutetea maslahi ya chama pamoja na taifa kwa ujumla, hasa dhidi ya wakoloni. Ndani ya umoja huo ulikusanya wanawake wanyonge wa mijini na vijijini ili washirikiane na wanaume katika harakati za kudai uhuru. Baada ya uhuru wa Tanganyika na katika miaka ya mwanzo ya kuundwa kwa Tanzania, muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Bibi Titi alipewa waziri chini ya uongozi wa Rais Julius Nyerere, lakini ghafla alipoteza cheo hicho baada ya kutokubaliana na itikadi za ujamaa za Nyerere. Mwaka 1969 Bibi Titi Mohamed alikamatwa na mwaka uliofuata alifikishwa mahakamani kwa kosa la kula njama ya kutaka kupindua serikali. Katika kesi hiyo, Bibi Titi alikuwa ni mwanamke pekee katika washtakiwa 7. Akiwa katika vita ya kupambana na harakati za jela na maisha ya jela, mumewe hakuonyesha ushirikiano wowote ule, na hiyo ikamfanya Bibi Titi kuwa mnyonge na mpweke, kwani kipindi chote alichokuwa gerezani na hata washirika waliokuwa wakimuunga mkono walipotea ghafla. Baada ya kesi hiyo kusikilizwa, alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hata hivyo, misemo mingi ya walimwengu isemayo Mungu hamtupi mja wake ni kweli kabisa. Neema ikapatikana mnamo mwaka 1972 baada ya Rais Julius Nyerere kupitisha msamaha wake. Katika moja ya mahojiano na moja ya waandishi wa habari baada ya kutoka kifungoni, Bibi Titi alieleza kuwa hakuwa huru sana kushiriki na wenzake kwa sababu walikuwa waangalifu mno wakiwa naye. Alitania akisema, mtu angeweza kufikiria kwamba nilikuwa na ugonjwa wa kuambukiza. Tunaweza kusema kwamba Bibi Titi ni kati ya watu waliopigania uhuru lakini hawakufaidi matunda yake. Wakati wenzake wakifurahia uhuru katika chama, inasemekana ikawa moja ya sababu ya kuonekana mkaidi na mhaini katika nchi. Bibi Titi Mohamed. Serikali ilikaa kimya na kufumbia macho juu ya mchango wake na mafanikio yake. Ukosefu huu wa kuutambua mchango wa Bibi Titi Mohamed katika harakati za ukombozi wa Tanganyika unaendana na tabia iliyozoeleka ya kutotambua michango ya wanawake hasa kisiasa iliyoandikwa katika vitabu vya kihistoria. Lakini mambo yalibadilika mnamo mwaka 1991 katika chapisho la chama cha kuadhimisha miaka 30 ya uhuru. Bibi Titi alitajwa kama shujaa wa kike katika harakati za ukombozi. Hata pia baadhi ya moja ya barabara kuu jijini Dar es Salaam limepewa jina lake. Bibi Titi alifariki dunia mnamo mwaka 2000. Watanzania wengi wanamkumbuka kama mama wa taifa. Bibi Titi alikuwa mwanamke wa kwanza wa Kiislamu kupata elimu, lakini pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuingia katika siasa, kuanzisha harakati za kupigania uhuru. Ni wajibu wa Watanzania kufufua majina kama haya ili vizazi vijavyo vipate historia isiyopinda ya taifa letu.
The Bantu, The Bantu.